Wangu wa mapenzi, tafuteni pesa because hapa nje hakuna dem single. Kama huna pesa hakuna vile mtabonga, na ukipungukiwa kiasi unasonga. You see, wale mademu wenye shule kwa darasa walikuwa wanaandikiwa fare, hapa nje hao ndio warembo na utasikia hao ndio wanakula fare. Hakuna msichana sura mbaya, boyfriend ndiye hana kakitu. Ukisikia wanakimbilia wababa ni vile anakaa kuwa mtu. You see, siku hizi mapenzi kama una pesa sio ngumu kuwe mwizi. Leo unakuja nayo kiasi, kesho hauna. Leo unakuwa driver, kesho unakuwa conductor. Leo unakuja na mkate, kesho unakuja bila, wanakuambia hamna. Mkitaka kupendana, pendaneni design ya Yesu. Yeye aliwaosha hata miguu, alibadilisha maji ikawa divai. Tusipendane tukiuana juu haifai. You see, tusipendane juu ya venye tunavaa, tupendane juu ya vile inafaa. Siko single ati juu sina pesa, ni vile sijapata mtu wangu wa roho. Sitaki pressure kwa maisha, nataka kupeleka life vile inafaa. Juu najua siku moja hata nitakuwa na gari na pia nitavaa. Mademu wote wenye wanataka mwanaume ako na kakitu, tafadhali pia nyinyi msome because tunataka mtu ako na brains pia. Sio mtu mwenye kila time anataka pesa za braids pia. Tunataka dem mwenye mnaweza tembea na yeye kwa events ziko na masomo. Sio dem mwenye ikifika hapo kwa introduction hapo ndio anatia kikomo. Tunataka dem mwenye anaweza ongea Kiingereza, at least hata akiteleza anaeleweka. You see, hatuowi kwa sababu hatujapata dem mwenye ako na bidii. Hawezi oa mtu mwenye anafanya kazi from Monday mpaka Friday alafu weekend anaenda ulevi. Hiyo mimi siwezi. You see, mapenzi ni kitu funny juu msichana mdogo anafallia mzee na mzee mkubwa anataka msichana, alafu kuna vijana wanataka wamama wakubwa juu ya uzee. Tunataka watu wapendane kulingana na age. Hatutaki watu wapendane ati juu wana feelings kwa roho. Si, tunataka watu wapendane juu ya hisia. Sio tu kupendana juu ya venye unajisikia. Mapenzi yetu imekuwa complicated because huyu anataka pesa, huyu anataka hips, huyu anataka lips na wengine hawana zote. Kuna wenye hawana lips, kuna wenye hawana hips na wengine wanaenda interview wanaajiriwa juu ya hips na lips na kuna wenye wananyimwa kazi juu ya kukosa lips na hips. Tunataka hata system ya employment ikuwe fair kiasi. Ukiwa na documents unaweza pata kazi, lakini sio tu ukikosa documents uko na documents zingine huku nyuma zinaweza kupea kazi. Watu waajiriwe kulingana na level yao ya masomo. Usinyime mtu kazi ati because hana figure. Si mapenzi imefika mpaka kwa ofisi, wengine hata wafanyi kazi juu wako na affair na boss. Vijana wangu, naomba mfanye kazi mpate kakitu because hakuna mtu anataka mtu hana pesa. Usikuwe careless because kuna mwenye anaweza kutaka kwa jamii.
Yo bana, karibuni tena. Hii ni episode ingine safi zaidi na kijana wetu hapa anaitwa Mugi. Ni aje bana, uko fiti?
Poa sana rafiki yangu. Mi niko fine kabisa, sina mambo.
Karibu karibu, hii ndio ofisi yetu.
Asante kabisa.
Wazi wazi. Bana, kijana anaharibika eh. Huyu kijana eh.
Ah, sikuharibika.
Eh?
Talanta kidogo alafu Mungu anasaidia.
Ah, ni ukweli, ni ukweli. Inafaa unajua ni kujituma tu kila pahali.
Inabidi juu sasa maisha imekuwa hivyo.
Ndio hiyo sasa.
Yeah.
Alafu bana, hii kitu ulianzaje?
Bana, nilianza hii kitu nikiwa shule, nikiwa form 2.
Mm. Mm.
Kuna nilipa hata sijui ni inspiration ama ni kitu iliniingia tu nikaanza kuandika andika one two hapa naandika kidogo. Hata nikianza kuenda stage ilikuwa ngumu sana juu sikuwa na hiyo flow, unaona.
Eh,
Ilikuwa mambo haiendi kabisa. At least unaandika, unaweza andika unavuta, unaandika unavuta, lakini hakuna kitu inaingiana, unaona.
ah,
Na ndio unasikia mtu akipata mtu wa kumsaidia kujua kitu fulani ni wa maana sana.
eh, ni ukweli.
Sasa mimi nimediscover hiyo kitu mwenyewe, nimekuja nikaanza kuandika hapo.
Nini nini hapo. Hata kuenda stage kwanza ilikuwa ngumu. Hata acha kuenda stage. Huwezi taka mtu ajue unaweza fanya kitu fulani. Juu sasa unajua, unaona hapo ndo shida.
Mbele ya watu.
Alafu mabeshte wenye tuko nao siku hizi ni wenye wanataka wakucheke wakisikia unaweza fanya kitu fulani, unaona.
Eh.
Sasa mimi nimenyamaza hapo form 2 nikaanza kuandika form 3 kidogo kidogo. Ndio mimi Mungu amesaidia nikaingia stage 1 2. Kung'ang'ana tu kidogo na nikaona nimefanikiwa kidogo tu, si ati nikafanikiwa sana.
Ah, amefanikiwa kidogo. By the ushaenda like place kubwa ushaifanya hii kitu ni wapi?
Oh, kuna siku nadhani ilikuwa 2018 kama sijakosea.
Eh.
Kulikuwa na event hapa Kitale na ilikuwa competition kwanza hata.
Eh.
Kulikuwa na watu wanafanya spoken word pale, kulikuwa na rappers, kulikuwa na waimbaji, kulikuwa hata na wanahabari, ilikuwa mavitu vitu hapo. So mi nikaenda ndio mimi nikajikaza sana siku hiyo niliandika mistari yangu hapo, ilikuwa karibu lines 16.
Mm.
Na unajua kwa hii lines bana, kulingana na vile mambo inaenda, lazima ukae ukijua umesema nini ndio usirudie. So ni kumaanisha hiyo flow inafaa iende hivyo.
Eh.
Sasa mimi ndio nimefanya practice hapo wiki 2 before.
Kabisa. Mhm.
Nimeng'ang'ana, nimeenda hapo, Mungu akasaidia. Competition ilikuwa ngumu, lakini at least nikashinda, nikakuwa number 1.
Ah, nice. Number one.
Sasa nikakuwa number 1, nikapewa mavitu kiasi hapo.
Nice, nice, nice. Ah, kijana. Eh? Na hujai tuambia hizi vitu kule nje.
Ah, unajua saa zingine ukisema bana watu si wazuri, mtu anaweza kuendea kinyume.
Eh, watu ni manyoks.
Talanta yangu mbona mnipeleke kwa waganga na wasanii?
Ah. Ah.
Nikanyamaza, lakini mzae anajua, pasi anajua, kuna watu wanajua kadhaa wenye hiyo siku nilikuwa nao.
Ah.
Kuna wenye waliniambia bana unafanya kitu poa, na kutoka hapo Mungu akanisaidia nikakuwa na bidii kuandika, kuenda stage. Kuna wakati hata tumekuwa na group ya New Dreams kama unakumbuka.
Eh,
Tumefanya sana hiyo kitu, hiyo sasa sijui tuseme ilikuwa prime time ama ilikuwa nini.
hebu salimia kwa hawa watu.
Tulikuwa
Salimia kwa hawa watu, eh?
naweza taka kusalimia Serulo kwanza, alikuwa kijana yetu, ni kama hata yeye ndiye alikuwa leader hiyo wakati. Alafu kulikuwa na Johnny, Johnny niko sure ako shule, sidhani kama amerudi.
Eh, alikuwa leader. Eh,
Kuna Sami, we unataka kusalimiwa kweli. Alafu kuna pia Vanessa, Vanessa alienda Nairobi, alikuwa anafanya vizuri sana.
Vanessa.
Kwanza yeye alikuwa anafanya na English pia.
Eh. Mm.
Alafu kulikuwa na Peter.
Yeah, Peter, Peter.
Peter pia, Peter alikuwa amekuja vizuri.
Eh, alikuwa amekuja, alikuwa amekuja.
Na sijui shida iliingilia wapi kijana kalegeza kamba na hivyo ndo story ikaisha.
Inafaa tumfuatilie kidogo.
Kuna Kolo pia, Kolo pia alikuwa.
Kolo wa Mbugu.
Alafu Cynthia pia alikuwa ameingilia nakumbuka hata Shiro, Cynthia Shiro.
Shiro.
Hata kuna time nakumbuka tukipeana tisho walienda nazo.
Ah. Eh.
Hata hiyo tisho ya Shiro sijui kama alirudisha, sidhani. Na isikuwe anavaa saa hii juu ni mambo ya kitambo. Ah, sijui kama kuna mwingine nimesahau, lakini nadhani hao ndio walikuwa kwa group hiyo wakati. Alafu sasa nimeona juzi kuna vijana wamekuja, kuna Morris hapa amekuja.
Ah.
Big up kabisa.
Maurice. Mm.
Morris amekuja na ako na bidii ule jamaa.
Ako fiti.
Akiongeza bidii kiasi alafu ajaribu kucompose mavitu ako fine. Alafu kuna Gidi pale, Baba Taira.
Eh, pia Gidi. Eh. Ah.
Baba Taira pia naomba Mungu amsaidie kwa hii safari. Juu si rahisi unajua.
Eh, si rahisi, si rahisi.
Unaona hata kuenda kushinda kitu kama hiyo ikuangi rahisi.
Ah, si rahisi.
Juu kila mtu ametoka penye anatoka na anajua yeye ndio ako na quality yenye wanataka, unaona.
Ah. Eh.
Lakini kitu kidogo hivi nasaidia mtu anakuwa amefikia penye hapo.
Ni ukweli.
So hao ndio majamaa nakumbuka tumekuwa nao kwa hii mambo.
Mm.
Sidhani kama kuna mwenye nimesahau.
Na sasa nikikuuliza Steve, wewe like wewe huwa unafanya gospel ama uko kwote ama uko hii side peke yake? Eh,
Hapana, mimi sijadanganya ati naweza fanya gospel.
eh, popote.
Mimi niko popote. Unaona, naweza fanya gospel leo, kesho nikuje na mapenzi, kesho kutwa nikuje na society.
Mm.
Kitu yoyote yani as long as mistari ina rhyme, hiyo ndio issue. Issue si ati gospel ama nini, sija specialize hapo.
Eh, kitu fiti. Eh, kitu fiti ni as long as una
Alafu pia unajua ukiwa kwa hii mambo bana, unajaribu pia kufanya content yenye watu wanafurahia.
yenye pia una educate watu, eh.
Alafu kitu ya kwanza kenye najua kwa hii mambo, hakuna vile kitu itafurahisha mtu na we mwenyewe kwanza haijakubamba, unaona?
Ija kufura. Ni kweli, true.
So mimi nikiandika siku zote nahakikisha hii kitu imeniingia, iko fiti, hata nikifanyia mtu fulani ama group fulani ya watu watafurahia, unaona?
Mhm. Mhm. Yeah.
Sasa mi nadhani mi niko popote tu, siwezi sema ati niko gospel ama wapi. Lakini ukinipea topic pia naweza jaribu sana na nichip in na nifanye mambo yangu.
Eh, yote tu. Ah, nice, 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 nice. Pale shule ulikuwa unasomea ilikuwa Bwake.
Nilikuwa Bwake pale, group of schools.
Bwake. Kuna ati group of school. Bwake pale kuna vijana ulikuwa unafanya fanya nao kidogo.
Kulikuwa na kijana mmoja alikuwa nyuma yangu ule boys. Hata nakumbuka nikitoka sijui alikuwa form 1 ama form 2.
Ule kijana alikuwa, nadhani ule boys ako na talanta. Na sijui penye yako ni vile sasa follow up pia ifanyiki hivi hivi. Ule kijana alikuwa anafanya, unajua mtu mdogo anaweza kumotivate pia kwa kitu. Ule kijana alikuwa ako na talent kabisa, tuseme tu talent. Alikuwa na talanta kwa sababu alikuwa anapanga mistari, ukisikia unaona huyu jamaa bana, ni vile saa zingine talanta hailipi. Unaona hapa Kenya.
Talanta inasumbua walai.
Hapa Kenya kabla ulipike kwa talanta yako unakuwa umeumia. Lakini ule kijana alikuwa na quality yenye unaweza tafuta ule jamaa ako nayo. Ule ndio jamaa niliona anang'ang'ana, kijana mdogo sana. Alikuwa anaitwa Trevor.
Trevor.
Ule boys pia alinisaidia sana kunimotivate juu nilikuwa nikisikia kulala hivi naona ni kama ninapresiwa. Unaona? Sasa mimi pia ninaandika mavitu yangu hapo nahakikisha niko kwa rada kabisa.
Na sasa hii safari iko aje? Ni ngumu, ni rahisi? Kwanza safari ya wasanii, unajua wasanii watu wa appreciate kuwa artist. Watu wanaona ni kama una waste time, hauwezi fanikiwa. Unajua naye tena naye wazazi, unajua wazazi wakikuona unafanya fanya hii kitu, kuna wazazi wanasema hii kitu haiwezi kulipa. Ama tena unaweza kitu kaa hiyo, wewe unaweza semaje?
Unajua sasa kitu yenye mimi najua kwa saa hii, kwa mfano kwa hii uchumi yenye tuko saa hii. Saa hii kama uko na talanta, unajaribu kutafuta kitu inaweza kupea pesa kwanza. Unaona? Kama talanta ina delay, tafuta kitu kama kazi, fanya kazi one two hapa, lakini usilalishe talanta. Sasa mimi saa hii kwa mfano, mimi ni mtu nafanya kazi, lakini kuna masaa yenye siko kazi utapata ninaandika. Saa hii nimejaza vitabu kadhaa, hata kuna moja nilipatia mwingine. Najaza, mimi naandika vitabu, si ati kuandika vitabu ati sijui zisomwe, hapana, najaribu kuhakikisha talanta yangu iko pale, ndio hata siku yenye nataka kurudi stage si strain, unaona?
Iko pale pale inafaa. Au stream walai kweli.
Hiyo ndio plan. Lakini kwa saa hii talanta si ati hailipi. Mungu akisaidia talanta inalipa.
Ah, hiyo ni fiti. Sasa wewe unaweza kabla tumalizie malizie hapo then utuchapie kangine kamoja. Unaweza ambia je msee mwenye anataka kujoin hii kitu ama msee mwenye amekuwa discouraged about spoken word, kitu kaa hiyo?
Sijui kama mtu amepata discouragement na sijui una discouragewa na nani, kwa sababu mtu kama una, unajua kama una, sijakataa, unaona nini?
Nimekwambia watu ni manyoks huku nje.
Na ndio maana saa zingine hufai kuexpose kila kitu yako. Vitu zingine mimi hata niko sure kuna watu wengi hawajui nafanyanga spoken word. Kwa sababu hata kuna wengine naamini si marafiki zangu. Utaambia mtu leo usikie kesho hata una sauti, kesho mistari hazijipangi. Unaona? Yaani watu wana roho mbaya hapa nje, lakini si wote pia.
Ukweli.
Kuna wale hawakutakii. Kuna mwenye akisikia unafanya kitu fulani hafurahi.
Ukweli, true, true.
Unaona? Sasa kama kuna mtu ako hapo nje na anasumbuliwa na issue kama hiyo, bana ng'ang'ana kwa sababu Mungu anaona hii mambo.
Mungu anaona.
Kabisa ng'ang'ana kwa sababu unajua uking'ang'ana unakuanga peke yako. Siku yenye unaanza kushine ndio unasikia oh, huyo kijana ni wetu.
Oh, sijui ni ukweli, ni ukweli.
Huyo jamaa sijui tulisoma na yeye. Ule jamaa sijui ati ni jirani. Unaona hapo ndio shida inatokea.
Alafu usipoongelesha unasema kijana ako na madharau.
Lakini hapo ndio shida. Sasa mtu anasema uko na maringo sijui nini. Si maringo, ni vile bana penye umepitia mwenyewe, hata ukianza kuendelea huko hutaki kujua kenye watu wanasema. Kwa sababu siku yenye unahitaji watu ndio hawako. Unaona? Sasa kama kuna mtu anang'ang'ana hapo nje na hii kitu, jaribu sana kuwa creative na uandike, usitulia bana. Mimi sahii ninaandika na siendi stage, lakini najua kuna siku nitakuja stage. So isikupee pressure, bora tu una mistari, andika, tia bidii, nini nini, na Mungu anasaidia.
Ah, wazi wazi.
Hatuna mambo ingine.
Sasa unaweza salimia mabeste hapo kidogo wenye mnafanya nayo hiyo kitu before tuchape kitu kingine hapo kidogo.
Naweza salimia Morris sahi. Morris ni rafiki wa jamaa wangu wa karibu sana, ama sijui tuseme mwandani wangu. Morris ni jamaa wangu na ule jamaa bana, unajua Morris alikuwa hafanyi spoken word, mimi nikimjua. Lakini ule jamaa, mimi kuna wakati nimefanya spoken word mpaka at least nika motivate watu wengine. Kuna wakati nilikuwa nasikia sijui mama fulani ameanza kufanya spoken word, sijui kuna mzee anafanya, vijana fulani wamejaribu, unaona? Sasa Morris nadhani alimotivatiwa sana na kitu nilikuwa nafanya. Na siku hizi naona anajaribu. So penye yako bana Morris, big up sana na nakuombea Mungu akusaidie.
Ako fiti zaidi.
Bidii pia, jaribuni kung'ang'ana kwa sababu si rahisi.
Serious.
Penye mimi nimefikia si rahisi.
Yeah.
Na ukitaka kufikia hapa pia lazima ujaribu kufuata penye nimekuwa. Sisemi ati waende competition washinde, si lazima.
Si lazima, si lazima.
Unaona, si lazima, lakini ile process, mtu wa trust process yake na atasaidika pia, Mungu atasaidia.
Aya, shout out ama before tuingie kwa kitu
Sijasikia ukiniuliza mambo ya mpenzi.
Oh, by the way, salimia hapo hata yeye bana.
Ama umpe mambo 1 2.
Wewe mambo ya kumpea mambo one two. Bana, shout out kwa mama.
Aish.
Najua anaona hii, ataona hii, niko sure.
Eh.
Ako shule bado lakini na ni mgonjwa.
Ah.
Mungu akusaidie upone.
Ai.
Nampenda bana, nisidanganye. Nisiwekwe pressure na wenye wako single. Mimi nampenda.
Ehe.
Unajua kuna mabeshte wako single hapa nje na kuna wale wananyonga pia.
Eh. Ah.
Unaona? Unajua ni gani, Sami?
Huyu ni nani? Huyu ni nani huyu? Eh.
Wacha tuseme tu juu ni ukweli.
Eh. Eh.
Hao ndio watu wana incite wengine.
Mm.
Oh, sijui ukitextiwa, sijui usireply, sijui simu ikipigwa usishike, hapana.
Eh.
Bana, mimi napenda mama wa kwangu.
Mm.
Mbona nidanganye?
Ah.
Nampenda kabisa.
Iko fiti, si ndio?
Na najua ataona hii.
Eh.
Nakupenda. Ama nimtaje?
Aya. Unaweza mtaja by the way.
Hapana.
Eh, ikiwa kitu private.
Acha nisimtaje. Acha tutumie jina mzungu, namuitanga mzungu.
Ah, bas bas bas.
Mzungu nakupenda penye uko. Najua nampenda lakini.
Nice nice. Sasa na by the way watu wanaweza kupata aje? In case msee akiona hii aseme mimi nataka nikutane na Steve. Maybe pale kama IG, eh.
Mimi IG pale najiita Tcash, Tcash Stevie, Tcash Stevie T, kuna hyphen pale, double C A S H.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu Stevie C S T E V I E. Nadhani pale kila mahali utanipata hapo.
Wazi wazi. Ah, wazi wazi.
Alafu majamaa wangu bana, ni kama tutakuwa tunafanya hii kitu kila, tumesema siku gani?
Monday.
Kila Monday tutakuwa tunafanya hii stuff.
Eh, itashika, itashika.
Na niko sure itashika, hii ni kitu najua. Na pia mtu penye huko bana, tukifanya hii kitu kwa group pale una share. Unajua usikuwe na roho mbaya, unaona?
Una share. Eh,
Kama ukipata link wewe pia share.
eh, eh, ni kweli, ni kweli.
Unaona? Bana tusingoje kusaidiwa na watu wa sijui watu fulani wa fulani.
Promote msanii. Eh,
Au mabeste zetu wenye tunajua. Mimi ukiona nimeweka hii kitu status, nikikutumia link jaribu kushare. Huyo pia share hivyo. Hivyo ndio watu wana grow.
ni kweli, ni
Usikuwe mchoyo kwa sababu wewe pia kesho utahitaji mtu.
eh, wazi, sawa. Wacha tufanye kaingine kamoja before tufunge.
Sasa sijui ingine tunafanya aina gani, sijui labda uniambie.
Eh, unajua sasa unatupeleka tu msanii mkubwa, mjamaa anatajika kaskazini kusini.
Ah, hapana.
Eh.
Ah, usinichoche bwana. Unaniweka wasiwasi sana. Ah. You see, mwenye alianzisha masomo ni kama alikosa idea. Juu hii masomo siko sure kama ni kila mtu inasaidia. Comrades dreams waliacha kuzichase, siku hizi utapata kwa mjengo ni ukuta wanachase. Wale walimu walikuwa wanatuambia study hard, saa hii ndio wako kwa mitaro wanalewa very bad. Hata maprefect wa shule wenye walikuwa wataki tupige kelele, siku hizi utawapata kwa hall za mpira, hao ndio wamekaa mbele huko wanapiga kelele. Masomo ya Kenya hapa ni kama sio kila mtu inasaidia, na mwenye alianzisha ni kama alikosa idea. Mtu ako mpaka na masters, lakini kwa mtaa yeye ndio mama fua. Wanaamkia kwa milango ya mapastors kila siku, na sisemi msisome because hakuna mtu hujua. Somesha watoto wako juu hata mashamba za siku hizi serikali inakimbilia. Masomo hata siku hizi haitoi ushamba. Connection ndo inasaidia. Hii serikali sidhani kama itatusaidia ya rap mashamba. Tia bidii kwa shule juu hapa nje life si rahisi. Na hapa nje ukikosa pesa hata lunch si ngumu ukose, pia ni rahisi. Wale wenye mlikuwa na dreams za kuwa rais, sijui kama bado mko nazo ama siku hizi mnaomba kuwa rais. Hata ukiwa rais siku hizi ni ngumu shine, juu stars pia zimefunikwa na mawingu, sahii kunanyesha. So tieni bidii kwa shule wenye mnasoma, na vuteni bangi kwa bidii pia wenye mnachoma. Wale wenye walipita na wenye wako na PhD Wengi wao wanavuta bangi, but kwa streets wale wachache wenye walibaki ndio wanauza kahawa. Wengi wao wamevuta bangi mpaka siku hizi wamepagawa. Wazazi wetu na wao walitudanganya that wakiwa shule walikuwanga number one. So sijui nani alikuwa number last na si kusikia matanga yao. Si jifunze ka kizungu ukuwe at least na content kama baba yao.